E bwana, ule msimu wa kufurahi umefika. Dirisha dogo la usajili tayari limefunguliwa rasmi kwa timu zote za Tanzania kufanya usajili, kuboresha vikosi vyao pale ambapo wanaona hawajafanikiwa kwa vile ambavyo walianza msimu. Sasa kuelekea mchezo wa Young Africa dhidi ya Medeama leo hii utakuwa na kibarua dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Azam Complex. Tajiri GSM ameamua kufanya mechi ya CAF iwe bure. Young Africa inashuka jioni ya leo kwenye uwanja wa Azam Complex katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini wakimaliza watarudi kibaruani katika ligi ya mabingwa barani Afrika kuialika Medeama, huku mashabiki 45,000 wakipata mchekea baada ya tajiri kuwapa jeuri. Tajiri wa klabu hiyo Ghalib Said Mohamed GSM amenunua tiketi zote za mzunguko kwenye pambano hilo la marudiano ya kundi D litakalopigwa Jumatano ijayo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya mechi awali iliyopigwa weekend iliyopita kumalizika kwa sare ya bao 1-1 mjini Kumasi, Ghana. Yanga inahitaji ushindi ili kujiweka pazuri kwenye kundi linaloongozwa na watetezi wa ligi mabingwa barani Afrika Al Ahly ambao jana wamemnyoa Al Ittihad kutoka Saudi Arabia katika michuano ya klabu bora duniani kwa maana yale mashindano ya vilabu bingwa duniani ya Al Ahly wametinga nusu fainali kwa kuwafunga Al Ittihad akina N'Golo Kante na Karim Benzema. Wanaofuata kwa Young Africa ni Medeama kisha CR Belouizdad ya Algeria. Kutokana na umuhimu wa mchezo huo, tajiri huyo ameamua kuwavuta mashabiki uwanjani kwa kununua tiketi zote za mzunguko ambazo zitapewa mashabiki zikiwa na thamani ya shilingi milioni 135, kwani kiingilio ni shilingi 3,000 kwa kichwa. Young Africa kama ikitinga robo fainali itajihakikishia kiasi cha dola 900,000, takriban shilingi bilioni 2.2 za Kitanzania iwapo watafanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hakika hii ni mechi ambayo tajiri ameamua ikawe mechi ambayo itakuwa na mashabiki wengi ambao wataihamasisha, wataongeza nguvu kwa timu yao kupata matokeo ya alama tatu muhimu ambazo zitawafanya wafikishe alama 5 kwenye kundi na kuwafanya wasogee juu, huku Medeama watakuwa wameshuka iwapo watashinda katika uwanja huu. Haitakuwa mechi rahisi, haitakuwa mechi ya kuchekea, kwa maana Medeama pia ni wazuri zaidi.